Ubishi wa nani kasajili vizuri. Tarehe 16 tunaenda kupata jibu bwana. Tarehe 16 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanishushie maji kidogo. Simba na Yanga kwa mara nyingine tena. Fadlu Davids, narudia, ni kibonde mtiifu wa Yanga. Wamepigwa mechi tatu mfululizo. Alipigwa na Gamondi bao 1-0 katika ngao ya jamii. Alipigwa na Gamondi huyu bao 1-0 kwenye mchezo wa ligi. Unakumbuka mechi ambayo ilileta utata mwingi, Kayoko akapata umaarufu Tanzania? Tanzania? Yes, unakumbuka vizuri eh? Kama hiyo haitoshi, Hamdi Miloud amekuja amemkanda naye bao 2-0. Pacome Zouzoua akiwa moto na Clement Mzize. Sasa ni nafasi yake kulipa kisasi. Romain Folz, kocha kijana kabisa, ndo kwanza mbichi. Unajua wale makocha waliopita waliomfunga walikuwa na uzoefu kuliko yeye, lakini huyu Romain Folz ni kijana bado ambaye anakuja sasa naye kwenye medani ya soka, ana historia ya kutisha hivyo. Lakini Fadlu Davids anaenda kukutana na Romain Folz ambaye anaamini zaidi kwenye soka la kasi. Hey. Bana, Simba na Yanga itakuwa mechi ya moto kinoma noma, unajua ni kinoma noma. Mimi nitakuwepo Lupaso hiyo siku, lakini kwanza Ijumaa twendeni tukaishabikie Taifa Stars. Ijumaa twendeni tukajaze uwanja wa Taifa Stars dhidi ya Morocco. Bana, Simba na Yanga itakuwa balaa. Je, Simba watafuta uteja? Lakini Ijumaa Taifa Stars nayo inaenda kufuta uteja kwa timu ya taifa ya Morocco. Kwani nani anabisha hilo? Lazima Morocco tuwapige na tutinge katika hatua inayofuata.